Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, naitwa Elias Solomon, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanaendelea kwenye michezo. Lakini kwa leo hii tunazungumza namna ambavyo Cristiano Ronaldo anaweza akatumika kwenye kikosi cha mwalimu Massimiliano Allegri. Juventus inafahamika kwamba imepata saini ya mshambuliaji Mreno Cristiano Ronaldo. Ni namna gani ambavyo atatumika? Tuangalie namna ambavyo anaweza akatumika. Hii ni aina ya kwanza ambayo mwalimu Massimiliano Allegri anaweza akamtumia Ronaldo na akafanya vizuri kwenye hili eneo. Huu ni mfumo wa 4-3-3. Mfumo huu katika mfumo huu Ronaldo anaweza akatumika kama mshambuliaji wa mwisho, na kwenye eneo hili analocheza katika maeneo ya pembeni kuna kuwa na Douglas Costa na Paulo Dybala kama mshambuliaji wa kushoto na Douglas Costa kama mshambuliaji wa kulia. Kama unavyoonekana hii ni 4-3-3. Twende katika mfumo wa pili tuone ni namna gani ambavyo Massimiliano Allegri anaweza pia akamtumia Ronaldo kwenye kikosi chake cha Juventus. Ronaldo anaweza akatumika kama winga wa kushoto, si eneo geni. Kama na kumbukumbu nzuri akiwa na Real Madrid ambayo aliweka rekodi ya kuwa mfungaji bora muda wote kwa kufunga mabao 450 ndani ya michezo 438. Alianza kwa kucheza kwenye eneo hili kama winga wa kushoto, lakini pia eneo hili aliwahi kulicheza akiwa na Manchester United kipindi hiko damu inachemka. Alifanya vizuri mno kwenye eneo hili la winga ya kushoto. Eneo la mwisho kabisa la ushambuliaji anacheza Gonzalo Higuain. Kama hataondoka kwenye kikosi cha Massimiliano Allegri, amekuwa akihusishwa kujiunga na AC Milan kwa mkopo, lakini pia Chelsea ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia za kumhitaji Gonzalo Higuain. Kwenye eneo la upande wa winga wa kulia ni Douglas Costa, lakini pia katika mfumo huu wa 4-3 4-2-3-1 Gonzalo Higuain anaweza kutumika kama hapa nilipozungumzia, lakini Ronaldo anatoa nafasi ya kuja kucheza katika eneo hili. Kwa hiyo Ronaldo anaweza kutumika kwenye winga zote mbili, kushoto au winga hii ya kulia ambayo anaweza kubadilishana na Douglas Costa. Kwa hiyo huu ni mfumo wa pili ukiachilia mbali wa kwanza ambao tuliuzungumzia wa 4-3-3, Ronaldo akicheza kama mshambuliaji wa mwisho. Mfumo wa tatu ambao Massimiliano Allegri anaweza kautumia kumtumia Ronaldo pia ndani ya kikosi chake cha Juventus. Ronaldo anaweza akatumika kama mshambuliaji wa mwisho pacha. Ni tofauti kabisa na mfumo wa kwanza ambao tulioangalia, ambao wa kwanza tuliona Ronaldo akitumika kama mshambuliaji wa mwisho pekee, lakini hapa Ronaldo anatumika na mtu mwingine ambaye anaweza kasaidiana naye katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Ni Gonzalo Higuain ambaye anacheza naye pacha katika eneo la mwisho hili, lakini kama ataondoka Gonzalo Higuain anaweza akasimama Mario Mandzukic na akafanya kazi nzuri na Cristiano Ronaldo. Katika mfumo huu wa 3-5-2 tunaona katika eneo la kiungo kukiwa na kina Paulo Dybala, Emre Can ambaye amejiunga na Juventus akitokea Liverpool, Cancelo, Pjanic na Alexander Sandro. Ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kapush team wakaongeza nguvu kwa washambuliaji hawa wa mwisho wa mbele. Tuliona Ronaldo akifanya vizuri na Real Madrid kwa kufunga mabao 50 kwenye kila msimu. Ana wastani wa kufunga mabao hayo 50. Anaweza pia akaisaidia Juventus katika maeneo haya matatu ambayo tumemzungumzia. Kazi ni kwa Massimiliano Allegri. Je, ule ubora wa Ronaldo ambao tuliuona akiuonyesha na Real Madrid anaweza kaendelea nao kwenye kikosi cha Juventus? Kikubwa ni kuona namna gani ambavyo atapendelea zaidi kumtumia Cristiano Ronaldo kati ya aina hizi tatu ambazo tumezizungumzia ambazo Ronaldo anaweza akacheza kwenye kikosi cha Juventus. Naitwa Elias Solomon, asante sana kwa leo. Endelea kuwa karibu na mitandao ya kijamii ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen kwa ajili ya kupata taarifa zingine kemkem za kimichezo.
Pia usisahau kujipatia nakala za magazeti yetu ambayo pia yanakuletea uchanganuzi na habari kemkem za kimichezo kuanzia Mwanaspoti, Thecitizen na Mwananchi. Asante sana kwa leo.